Level targets, na hapa nitazitaja chache tu kwa sababu baadaye mmezisoma au mtazisoma. Ya kwanza ni ile ile ya uchumi, kwa maana ya kuwa na kipato cha kati ngazi ya juu, na tunataka uchumi huo uchagizwe na uzalishaji viwandani, manufacturing sector. Na tumesema hapa kwamba lengo tufikie kile kipato ambacho nimeeleza, lakini pato la taifa lifike dola bilioni 700 kutoka pato la taifa la sasa hivi dola bilioni 80. Kwa hiyo tunazungumzia kukua pato la taifa likue kwa zaidi ya mara 6 ya pato la sasa, actually zaidi ya mara 8 almost. Na tuki hii tumezingatia idadi ya watu. Wataalamu wanakisia kwamba ifikapo mwaka 2050 Tanzania inaweza ikawa na watu milioni 140, zaidi ya mara 2 ya idadi ya watu tulionayo kwa sasa, kama tukiendelea na kasi ya kuongezeka idadi ya watu iliyopo sasa hivi. Ya pili nimeshasema ya kuondoa maskini, lakini tatu, Tanzania kuwa nchi kinara katika uzalishaji wa chakula barani Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa 10 wa chakula duniani. Tunadhani kwamba as a country tuna nafasi nzuri sana katika hili eneo la uzalishaji. Tuna sababu zote kabisa ya kuongoza katika sekta hii kwa jinsi ambavyo tunakwenda. Tumezungumzia pia Kiswahili kuwa lugha inayoheshimika na kutumika kama moja ya lugha mbili rasmi kabisa katika ukanda wa bara la Afrika na moja ya lugha rasmi zinazotumika katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Hiki Kiswahili tunadhani kwamba tuna nafasi ya kukiposition vizuri kabisa kama walivyofanya Waingereza kukiposition Kiingereza chao duniani kiasi kwamba sisi wote tunakitumia. Tumezungumzia pia kuwa na mfumo bora wa elimu katika ngazi zote unaojenga maarifa, ujuzi na stadi za wahitimu na wenye kushabihiana kwa karibu sana na sekta za uzalishaji, kwamba kinachotokea katika mfumo wetu wa elimu kioana ambacho kinaendelea katika sekta mbalimbali za uzalishaji, ili vijana wetu wanapotoka kwenye mashule wawe na uhakika wanapokwenda. Lingine tumezungumzia kujitegemea katika sekta ya umeme, mahitaji ya umeme, kwamba kila mtu awe na umeme, lakini muhimu zaidi tuweze kuwa na matumizi ya umeme kwa mtu mmoja, inaitwa per capita consumption energy, kilowati 600 ukilinganisha na sasa hivi kilowati hizo ambazo ni chini ya 200. Mwisho, katika ngazi hii tumezungumzia Tanzania kuwa taifa la kidemokrasia likiongozwa na katiba imara inayoakisi mwafaka wa kitaifa, taasisi madhubuti za umma na mfumo thabiti wa vyama vingi vya siasa. Kitoka hapo tunakwenda kwenye muundo. Muundo utaona kwamba dira hii tunaipendekeza imegawanyika katika maeneo makubwa manne. Kwanza tunaita msingi mkuu ama foundation. Msingi mkuu hapa wataalamu wameita utawala, amani, usalama na utulivu. Governance, peace, security and stability. Na hili tunadhani ndio jiwe la msingi la dira, kwamba bila hili hata maeneo mengine hayatawezekana kufanyika. Kwa hili limepewa kipaumbele cha kipekee kwamba kwa kweli ndio hasa msingi imara wa kuweza kutekeleza maeneo mengine. La pili ni nguzo ama pillars. Kwa hiyo dira inapendekeza tuwe na pila tatu au nguzo tatu. Ya kwanza, uchumi imara, jumuishi na shindani. Ya pili, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Na tatu, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Na hizi pila hizi mbili za kwanza zilikuwepo kwenye dira iliyopita kwa majina tofauti, lakini tumeongeza pila mpya ambayo ni mpya kabisa, ni swala la uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. So environmental protection and climate change resilience. Tunapoelekea, hili ni eneo la msingi sana ambalo tunadhani lazima tuliangalie. Eneo la tatu, dira imebainisha vichocheo ama drivers vya kuweza kusukuma mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Haya yametajwa, ni maeneo yapo matano, mtayaona. Tuna miundombinu fungamanishi au integrated logistics. Tunadhani kwamba kwa jiografia ya nchi yetu tuna nafasi kubwa Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji wa mizigo katika ukanda wa Afrika, hasa mizigo ya kibiashara kwa njia za meli, reli, anga na barabara. Eneo la pili tunadhani tuwekeze kwenye sayansi na teknolojia. Tatu, Utafiti na maendeleo kwa maana research and development. Nne, digital transformation, mageuzi ya kidigiti. Sio tu kwamba watu wafahamu kutumia, lakini pia tuwe na vijana ambao wanaweza wakazalisha bidhaa hizi za kidigiti. Na la mwisho ni nishati. Tunadhani kwamba nishati ni muhimu sana katika kuchagiza maendeleo. Eneo la mwisho linaitwa sekta za kimageuzi. Hizi ni sekta za kipaumbele ambazo utekelezaji wake unatarajiwa kuchagiza na kuwezesha ukuaji wa uchumi kufikia lengo la taifa la kuwa na uchumi wa kati ngazi ya juu. Kwa hiyo vimewekwa vigezo vya kutambua, lakini tayari dira imebainisha baadhi ya sekta takriban 10 hivi ambazo tunadhani zikipewa msukumo zitaweza kuchochea ukuaji mkubwa wa mabadiliko ya kiuchumi au mageuzi ya kiuchumi hapa nchini.
Matarajio halali ni kwamba sisi wahariri tumesoma hii dira rasimu ya kwanza iliyotolewa na tunayo maoni yatakayowezesha kuboresha ile dira ili mwisho wa siku tupige hatua ambayo ni ya kweli kweli kama nchi. Kwa hiyo kwa ufupi sana niishie hapo, kwa maana ni utambulisho. Naamini tutapata nafasi ya kuzungumza, lakini pamoja nasi nimtambue makamu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania ndugu yetu Bakari Machumu. Tunao wajumbe wa kamati ya utendaji ya Jukwaa la Wahariri Tanzania, namuona Meena, Mzee Salim hapa, Mzee Sadiki, naomba msimame mlipo. Tunashukuru. Kwa sababu nilisema tusitambulishane kwa majina, Mheshimiwa Waziri uniruhusu tusije kuchukua muda mwingi sana. Asante sana. Mimi naitwa Deodatus Balile.